Hao machokora wameenda wapi? Ngoja nikawafuate huko huko nje.
Dada yangu kipofu.
Chochoro hili ni salama zaidi bosi.
Niambie sasa nini kinajiri?
Kuna siri kubwa imejificha ndani yake. Cha kuzingatia, tayari nimeshamweka machoni mama Chuma.
Na ukimwangalia anafanya kilichofanya, nazungumzia picha nje.
Na adui huwezi kumfahamu kwa tembea yake ama rangi yake. Acha niendelee kumfuatilia mkuu.
Hakikisha tunakausha operesheni hii haraka iwezekanavyo. Mwaka wa pili sasa huu tunapeleleza.
Acha nifanye jitihada.
Asante.
Asante kwa kushukuru, lakini hujaumia kokote.
Ah, nimeumia.
Wapi? Niambie, ikiwezekana tuende hospitali hata sasa hivi.
Hapa kwenye goti.
Ni kidogo, sio sana. Unaweza kuwa sawa hata kesho tu. Naomba niende sasa.
Nisipokuruhusu?
Nitaondoka kwa sababu nimeshatimiza jukumu langu kama mwanadamu mwenzangu.
Sema unaonekana vizuri sana. Sijui kwa nini uoe.
Nataka kutembea na mke wangu.
Kivipi? Ina maana ndo mkeo ushamchoka kiasi hicho? Huyu jamaa huyu.
Sina uwezo wa kupandisha na mke wangu amezidiwa sana.
Yaani tatizo hilo limeanza hivi karibuni au way back?
Mimi tangu nizaliwe sijawahi.
Eh. Hasa kwa nini ulio?
Hayakuwa matakwa yangu. Baba na mama walinitafutia yule mwanamke.
Na yani inamaanisha hivi, kutumia dawa yoyote before?
Mavumbi ya Kongo nishapaka sana na bado sijaona faida yoyote zaidi ya kupata mafua tu.
Tuachane na masuala ya kienyeji. Umejaribu kwenda hospitali labda yoyote?
Karibu Tanzania nzima mpaka Mloganzila.
Au kisopofu wangu mpaka nakosa amani.
Dada, kwa nini umetaka kutoka nje?
Nataka tutoroke huko. Hapa tutakufa mdogo wangu. Tumbo langu halina kitu kabisa. Sioni tofauti ya kuishi hapa na mtaani. Twende mtaani, hata jalalani tutaokota.
Hata mimi na njaa sana, lakini hatuwezi kuondoka bila Ashkan. Utakuwa ni utovu wa nidhamu. Bali na hapo kuna kalma. Unakumbuka ulikuwa unataka kubakwa.
Sasa mimi nina njaa sana. Tutakulaje?
Utakula tu. Jikoni kuna chakula. Ngoja nikakuibie.
Kuiba ni mwiko na ni tabia mbaya Lulu. Usije ukasubutu kuiba.
Dada, kafiri azaliwi, atengeneza na dunia. Usitegemee yule mama atatoa chakula.
Kabla sijakupa taarifa ya mgonjwa, naomba nidodose kwanza.
Dodosa.
Maisha ni nini?
Maisha ni meza ya maamuzi. Unaweza ukaamua kuamua au ukaamua kuamuliwa. Salmada mjukuu wangu, acha nikuongezee kitu. Kama huwezi kufanya jambo likaandikwa, basi andika jambo watu wasome. Kamwe usiwe wa kawaida.
Asante mwalimu, kiu yangu imekata sasa.
Aya, sasa niambie, vipi kuhusu bwana kikao mwenzetu?
Hali yake sio mbaya, kifupi anaendelea vizuri tu. Kwanza alipofika tu pale kwao alizinduka. Wakina mama Chuma alijaribu kumkandakanda maungo yake.
Yashkan, naomba niambie, hawa vikaragosi utawatoa lini humu ndani? Maana nimewachoka sana mimi.
Futa hiyo kauli yako. Hawa sio vikaragosi. Na kuheshimu kama mama, naomba na wewe uheshimu wengine.
Yashkan, hivyo vindevu vyako vinavyoanza kuchomoza sasa hivi ndio vinakufanya wewe vikutie kiburi, usahau umesimama na nani hapa eh?
Endapo utaendelea kunishawishi niwafukuze ama mafukara hapa nyumbani, nitakuvunjia heshima.
Wewe unafanya nini hapo? Mume wangu, nakusubiri na nimeshajiandaa. Unashangaa shangaa nini hapo na mkeo nipo chumbani?
Mchana nilifanya kazi.
Ishia hapo hapo. Kama umefanya kazi ngumu mchana, basi na usiku fanya kazi ngumu kwa ajili yangu. Mume wangu, tangu unioe hujawahi kunipa haki yangu ya ndoa. Unataka nifanye nini zaidi ya kukuforce ili unipe? Kwa kuwa umeshindwa kula, basi nitawapa wengine wale. Sitaki lawama. Kwanza acha ujinga. Mimi nipo chumbani, naomba unifuate. Na sio hivyo tu. Leo usiponipa haki yangu ya ndoa, nitaondoka nyumbani kwetu. Licha ya yote Suraj, mimi ni mwanamke, nahitaji kuitwa mama.
Mke wangu.
Nini? Naenda kumwambia kila mtu nyumbani kuwa yule mwanaume alinioa jogoo hapandi mtungi. Kwa nini unipi haki yangu?
Sasa wanabwata ili iweje eh? Hebu jaribu kunisikiliza basi.
Sina cha kusikiliza. Unataka nife mgumba? Miaka mingapi tumekaa ndani ya ndoa na haujawahi kuhudumia ndoa yako hata siku moja, alafu nisikilize? Nikusikilize nini?
Acha kubwata basi Gift eh? Hizi ni siri za ndani. Alafu unajua nini mke wangu?
Sitaki kujua chochote.
Vipi kama ningekuwa sishiki ujauzito? Ungenielewa wewe?
Kuna jamaa wangu ameniahidi kunipeleka kwa tabibu mwaminifu. Leo siku naichapa mke wangu. Naomba usiondoke. Mimi nakupenda sana mke wangu.
Hata mimi nakupenda Suraj. Ila nimezidiwa.
Leo usiku nakutengeneza.
Ukizingua taitandika barabarani, waichape watakavyo.
Kinachonishangaza viongozi wengi ni Wakristo na Waislamu safi kabisa, lakini hawaogopi kuiba kula. Wanasiasa wacha Mungu kabisa, lakini wanapoteza muda mwingi kuchafuana badala ya kushughulikia matatizo ya watu. La ya serikali ni wapinzani kuminywa. Sasa matatizo kama haya wanapata wapi muda wa kuhudumia jamii?
Mwalimu.
Naam.
Karibu sana mwalimu. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Oh. Baba naye anasemaje?
Ah, unazungumzia mume wangu?
Ewa.
Mimi sina mume mwalimu. Nishamzika tangu mwaka juzi.
Pole sana mama Chuma.
Asante. Karibu nyumbani basi pata hata chai.
Asante sana mama Chuma. Nitakunywa siku nyingine.
Namtania. Kuna chai ya bure hapa. Yaani mimi nikupe chai yangu wewe.
Nimefanikiwa kupona nyumbani kwa mama Chuma.
Kilomita ngapi kutoka hapa?
Sina uhakika kuhusu umbali wake, ila sio mbali kabisa na hapa.
Endelea kumtolea macho. Hivi punde ataonyesha alichoficha.
Hakika. Ila usiwe mbali kabisa na eneo hili. Nahitajia sana msaada wako.
Kuna nini tena? Nipo nawasikiliza.
Tunataka kuondoka.
Kwa nini mnataka kuondoka? Lakini pia mnatambua hatujaacha kitu chochote kwenye vitu vyenu. Mngevumilia kidogo.
Yashkal mwanangu, mtu mzima analazimishwa kula kwa sababu chakula ni lazima. Mtu anataka kuondoka, unamzuia? Jamani, mimi nakushangaa.
Mama ni wageni wangu. Ungeacha nikazungumza nao mimi mwenyewe. Kama vipi nenda chumbani kwangu.
Shika adabu yako. Kama siku ukiondoka, nani atakayeangalia hapo?
Njoo tuongee.
Mama, unataka niongee lugha gani ili uweze kunielewa?
Yashka, umechanganyikiwa? Mimi kosa langu nini? Wao wenyewe wametaka waondoke. Haya, mimi nitawazuia vipi?
Umewatisha na kuwashawishi ili waondoke. Hivi unafikiri nani asiyekujua?
Ndiyo nimewashawishi na nimewatisha. Sitaki wakae nyumbani kwangu.
Eti nyumbani kwangu. Una nyumba wewe? Na usipokuwa makini nitakutimua wewe na mwanao Chuma.
Babangu alipokufa, baba zangu wadogo na shangazi zangu walitaka uondoke kwa sababu kufanikiwa kuzaa. Chuma sio mtoto wa babangu. Ina maana umesahau kama nilikutetea?
Dada yangu kipofu.